Sasa jaribu kuwaza watu ambao wanafanya nao biashara katika eneo moja na wanaona jinsi unavyo perform, wewe hujui, lakini wana uwezo kuendea kwa wachawi kutaka wewe udhoofike kibiashara. Wakati mfalme Balaki na wazee wake wanapanga haya, wazee hawajui chochote. Wakati wachawi na wapinzani wako kwenye sehemu ya kazi wanapopanga mambo ya kinyume na wewe, hujui chochote, kwamba huyu mtu nataka asipate kibali kwa bosi kwa njia ya kichawi, nataka huyu mtu kile kitu anachokalia yeye aondolewe, mimi nikae. Anamwambia mchawi, hebu fanya kitu cha kumgombanisha na bosi, kwa sababu ana kibali kikubwa huyu mlokole. Fanya kitu cha kumfarakanisha na wateja wake, kwa sababu wateja ukifika muda kuanzia saa 1 wanajaa dukani kwake kuliko dukani kwangu, wanajaa mgawani kwake kuliko mgawani mwangu. Sasa nakuomba tafadhali, unajua kilichotokea? Masharti yote ambayo Balaamu aliyatoa kwa wazee na Balaki, Balaki alifanya. Hata alipomwambia jenga madhabahu 7, wakajenga. Alipomwambia nataka ng'ombe kadhaa, wakaleta. Ndivyo ambavyo watu wanaopigana wewe kichawi wako tayari kulipa gharama kubwa mno ili kukufanya wewe udhoofike. Huo ndio utendaji wa kichawi. Kwa hiyo tunapoziona biashara zetu haziendi, lazima tuanze kustuka haraka, nini kinasababisha? Anza kustuka nini kimeingia. Na ni hatari sana kwa wafanyabiashara, mnisikilize. Ni hatari sana kama biashara yako haitolewi zaka na fungu la kumi, kwa sababu shughuli ya hiyo zaka ni kuzuia watu wao.
Amen.
Shughuli ya fungu la kumi kwenye biashara yako au kazi yako ni kuzuia hawa. Ndio maana Malaki anasema kwa ajili yenu Mungu atamkemea yalaye. Wanapopanga kinyume, wewe haupo.
Amen.
Wanapopanga mambo ya mashambulizi kinyume na wewe, wewe haupo. Kinachosaidia tu ni Mungu kukulinda. Na biashara zetu zinalindwa na zaka zetu, kazi zetu zinalindwa na zaka zetu. Tusipofanya hivyo, utashangaa biashara ilianza vizuri, ghafla inaporomoka, ilinawili, ghafla inadondoka, na unashangaa sababu ni nini? Sababu kuna tayari watu wanaona hapana, huyu bwana anafanya biashara zaidi, huyu bwana anafanikiwa.